Kuonekana yeye awe yeye ndo yeye awe juu, nyimbo zake zisitoke. Si unaona hata Harmonize alivyokuwa WCB alikuwa tu vizuri, lakini alivyotoka tu mara amepondana mara hiki mara hiki, apende zake wawe juu. Anapenda yeye ndo yeye kila kitu, aonekane yeye ndo anajua kuimba, yeye ndo anajua, yani kila kitu yeye anapenda kujiona yeye kama yeye.
Bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote. Kalomba TV, People's Choice.
E bana, hii ni Uswazi. Kama unavyoona hapa, tuko na mwanadada mrembo kweli kweli. Amejaribu kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na game ya mziki wa Bongo Flava inavyokwenda. Hasa hasa anamtuhumu msanii Diamond Platnumz kama ni msanii ambaye ana figisu nyingi kweli kweli kiasi cha kupelekea wasanii wengine wasiweze kutoboa kimataifa. Mimi na wewe hatujui lolote kuhusiana na hili. Kwa nini dada unasema msanii Diamond Platnumz ana figisu?
Diamond ana roho mbaya, si tunamjua yule ana roho mbaya, mbinafsi.
Ubinafsi wake ni nini labda?
Si unaona hata Harmonize mwenyewe ametoka WCB, mbinafsi sana yule, sisi tunamjua yule mtoto wa Tandale.
Wewe kitu gani hasa ambacho kinakupelekea useme Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mbinafsi?
Yaani yeye ana ubinafsi wake, anapenda kuonekana yeye awe yeye ndo yeye awe juu, nyimbo zake zisitoke. Si unaona hata Harmonize alivyokuwa WCB alikuwa tu vizuri, lakini alivyotoka tu mara amepondana mara hiki mara hiki, apende zake wawe juu. Anapenda yeye ndo awe kila kitu, aonekane yeye ndo anajua kuimba, yeye ndo anajua, yani kila kitu yeye anapenda kujiona yeye kama yeye.
Kwa nataka kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye anafanya figisu nyingi kuhakikisha kwamba anabaki yeye juu na wasanii wengine wanabaki chini.
Anafanya figisu kama kwa Alikiba. Si unaona Alikiba ameimba nyimbo ya Zuchu, ameimba nyimbo ya Lava Lava, ameimba hadi nyimbo ya kwake, lakini hata kusupport amekaa kimya. Huo ndo binafsi. Lakini wenzake wanaishi kwa kushirikiana, lakini yeye hahitaji ule ushirikiano na wenzie. Anaonekana anataka anachokitaka yeye abaki yeye kuwa yeye, awe na jina kubwa yeye kama yeye, umaarufu wa kwake peke yake.
Lakini unakumbuka kwamba msanii Diamond pia amewahi kumtaka Alikiba kwenye Wasafi Festival, lakini Alikiba pia alitolea nje. Huoni kama pengine inaweza kuwa sababu ya Diamond kujikausha pamoja na kwamba Alikiba ameimba nyimbo zote za Wasafi?
Hiyo sio sababu ya kumtaka kwamba Alikiba aende Wasafi Festival akakataa. Hiyo sio sababu ndio ya kuwa kila kitu anamkandia au kutokumsupport. Hiyo sio sababu. Kila mtu anafanya kazi kwa malengo yake. Huwezi kuwa unafanya kazi kwa kuwa unamsupport mtu aonekane yeye kuwa juu, wewe kila siku kazi yako ionekane chini. Ndio maana Alikiba hakutaka iwe hivyo.
Lakini mara zote mimi ninavyoona mziki ni jitihada na namna mtu mwenyewe anavyofanya kazi. Jitihada za msanii Diamond zinaonekana. Leo hii unaposema figisu unashindwa kuelewa zaidi figisu za namna gani hizo, niweke wazi hapo.
Hizo figisu hizo za kufanya wenzake wasionekane kila siku wako juu, aonekane yeye kama yeye, umaarufu kwake yeye. Yaani ni mbinafsi, ni kweli ni mbinafsi. Mbona hata Alikiba ana juhudi na anajitegemea kazi kama ya kwake. Kwanza hata nyimbo zake zenyewe zinafundisha, lakini msanii Diamond nyimbo zake nyingi zile za hata uweze sikiza na familia yako nyingi zinakuwa yani tuseme sio nzuri, ni nzuri lakini zina yale maneno ambayo hata mtoto hawezi akawa na anaweza hata yasiweze kuwa anamfundisha.
E bana, hii ni Uswazi. Kama unavyoona hapa tuko na mwanadada mrembo kweli kweli. Amejaribu kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na game ya mziki wa Bongo Flava inavyokwenda. Hasa hasa anamtuhumu msanii Diamond Platnumz kama ni msanii ambaye ana figisu nyingi kweli kweli kiasi cha kupelekea wasanii wengine wasiweze kutoboa kimataifa. Mimi na wewe hatujui lolote kuhusiana na hili. Kwa nini dada unasema msanii Diamond Platnumz ana figisu hasa na yeye ndiye mziba riziki, kwa maana kwamba humwamini hata Mwenyezi Mungu?
Mimi namwamini Mwenyezi Mungu, ndio maana kila riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye atabaki kuwa Diamond, Alikiba atabaki kuwa Alikiba kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mgawa riziki. Kila mtu anafanya kazi yake ili kumuingizia kipato. Kwa hiyo hata Alikiba naye anafanya kazi yake kwa ajili ya manufaa yake, na yeye Diamond anafanya kazi kwa manufaa yake, lakini aache zile kubania wenzie.
Kwani vitu gani hasa ambavyo vinafanya wewe useme mziki wa Diamond huwezi ukausikiliza ukiwa na watoto, huwezi ukausikiliza labda ukiwa na baba na mama, na mziki wa Alikiba unaweza ukausikiliza mahali popote pale? BASATA wanaliona ili kama nyimbo za msanii Diamond zingekuwa hazina maadili, si wangekuwa wanazifungia?
Hapana, unaona kuna muda zingine zinafungiwa. Ushasikia nyimbo ya Alikiba hata siku moja imefungiwa? Hawajawahi. Kuna nyimbo zingine za Diamond zinafungiwa kulingana na yale, kuna maneno mengine yanakuwa sio mazuri, hata mtoto akilishika ile neno linakuwa hata akiongelea mbele za watu wazima linakuwa sio zuri.
Kwa upande wako wewe, wakisema taja msanii namba 1 nchini Tanzania, utamsema nani?
Mimi nitamsema Alikiba kwa sababu nampenda Alikiba, ni wote nawapenda, lakini kuna kule upendo ule unazidiana.
Kwa wewe moja kwa moja ni team Kiba,
Mimi timu Kiba sio timu Mondi.
na ndio maana unamtetea sana Kiba.
Sio kwamba namtetea, msema kweli mpenzi wa Mungu.
Umesema ukweli kwamba nyimbo za msanii Diamond mara kadhaa, baadhi ya nyimbo zimekuwa zikifungiwa ukilinganisha na msanii Alikiba. Hatujawahi kusikia rekodi ya nyimbo zake zikiwa zinafungiwa. Sawa, pengine unaweza ukatumia kigezo hicho kwa kusema nyimbo za msanii Alikiba zina maadili, lakini yote kwa yote, wote tunaamini ni wasanii wa Tanzania na tunawapenda wote. Tukiweka utimu pembeni sasa, msanii Diamond umpendi kabisa?
Sio kwamba simpendi, nampenda. Kwa nini nimchukie? Kwa sababu kila mtu anafanya kazi ili kwa kupata riziki. Kwa hiyo Diamond naye anapofanya kazi, anafanya kazi ili apate riziki, maisha yake yazidi kuendelea, na hata Kiba naye anafanya muziki ili mambo yake yaweze kuendelea, maisha yake. Sio kwamba namchukia, simchukii.
Unampenda penda kidogo.
Anampenda, ila ndio hivyo, apunguze ubinafsi, awe anaachia kidogo na wenzie zile nafasi zingine.
Sasa anaachia vipi? Asitoe nyimbo au iwaje?
Sio kwamba asitoe nyimbo, nyimbo atoe, ila kuna zile level zingine anabania sana.
Okay, ukisema anabania sawa, itakuwa ni mawazo yako na namna mtazamo wako wewe ambavyo jinsi ulivyo. Tunaona msanii Zuchu ni msanii ambaye mwezi wa 4 anaenda kutimiza mwaka mmoja, lakini mafanikio yake ni makubwa sana akiwa chini ya record label ya WCB. Ko ni msanii ambaye anawakilisha vizuri na tuseme kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukamuita superwoman. Wewe binafsi unaweza msanii gani ambaye unamuona ni superwoman?
Kwa wanawake sio yeye peke yake tu. Kuna kina Nandy na wenyewe pia ni masuperwoman vile vile, kwa sababu kila mtu anajituma na kila mtu anaipenda kazi yake, ndio maana mpaka anafikia level ya kuwa masuperwoman. Kwa hiyo sio Zuchu peke yake, hapana.
Ungetamani siku moja msanii Alikiba na Diamond waweze kufanya collab?
Natamani hiyo siku ifike, lakini Diamond ndio hivyo, huwa hapendi yani kusupport mambo ya Alikiba, lakini Alikiba hana ile chuki, ndio angekuwa na chuki hata hizo nyimbo asingeimba, lakini ndio hivyo Diamond hata ule unanilia hana.
Tunaona ndio Harmonize na yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao msanii Alikiba aliimba nyimbo zao, lakini pia na yeye aliimba wimbo wa Alikiba. Hiyo inaonyesha ni namna gani aliliplay kile na alitoa ni kama heshima kwa mkongwe Alikiba. Alikiba tunamuita msanii mkongwe kwa sababu ni wa muda mrefu kwenye game na bado ana maintain, anafanya vizuri kiasi cha kwamba kushindanishwa na msanii kama Diamond Platnumz. Kitu gani hasa ambacho unahisi labda kwa msanii Diamond kinapungua ama kwa msanii Alikiba kinapungua, ili labda waweze kufanya mziki wao vizuri zaidi na tuzidi kung'ara kimataifa?
Mimi siwezi kusema kipi kinapungua au kipi kinaongezeka. Cha msingi wenyewe wazidi kuongeza na wazidi kuongeza ujuzi wao kwenye muziki yao ili waweze kufika mbali, Mungu aweze kuwasaidia.
Asante sana kwa time yako.
Kwa sababu kila mtu anafanya kazi ili kwa kupata riziki. Kwa hiyo Diamond naye anapofanya kazi, anafanya kazi ili apate riziki, maisha yake yazidi kuendelea, na hata Kiba naye anafanya muziki ili mambo yake yaweze kuendelea, maisha yake. Sio kwamba namchukia, simchukii.
Unampenda penda kidogo.
Anampenda, ila ndio hivyo, apunguze ubinafsi, awe anaachia kidogo na wenzie zile nafasi zingine.
Sasa anaachia vipi? Asitoe nyimbo au iwaje?
Sio kwamba asitoe nyimbo, nyimbo atoe, ila kuna zile level zingine anabania sana.
Okay, ukisema anabania sawa, itakuwa ni mawazo yako na namna mtazamo wako wewe ambavyo jinsi ulivyo. Tunaona msanii Zuchu ni msanii ambaye mwezi wa 4 anaenda kutimiza mwaka mmoja, lakini mafanikio yake ni makubwa sana akiwa chini ya record label ya WCB. Ko ni msanii ambaye anawakilisha vizuri na tuseme kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukamuita superwoman. Wewe binafsi unaweza msanii gani ambaye unamuona ni superwoman?
Kwa wanawake sio yeye peke yake tu.
Kuna kina Nandy na wenyewe pia ni masuperwoman vile vile, kwa sababu kila mtu anajituma na kila mtu anaipenda kazi yake, ndio maana mpaka anafikia level ya kuwa masuperwoman. Kwa hiyo sio Zuchu peke yake, hapana.
Ungetamani siku moja msanii Alikiba na Diamond waweze kufanya collab?
Natamani hiyo siku ifike, lakini Diamond ndio hivyo, huwa hapendi yani kusupport mambo ya Alikiba, lakini Alikiba hana ile chuki, ndio angekuwa na chuki hata hizo nyimbo asingeimba, lakini ndio hivyo Diamond hata ule unanlia hana.
Tunaona ndio Harmonize na yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao msanii Alikiba aliimba nyimbo zao, lakini pia na yeye aliimba wimbo wa Alikiba. Hiyo inaonyesha ni namna gani aliliplay kile na alitoa ni kama heshima kwa mkongwe Alikiba. Alikiba tunamuita msanii mkongwe kwa sababu ni wa muda mrefu kwenye game na bado ana maintain, anafanya vizuri kiasi cha kwamba kushindanishwa na msanii kama Diamond Platnumz. Kitu gani hasa ambacho unahisi labda kwa msanii Diamond kinapungua ama kwa msanii Alikiba kinapungua ili labda waweze kufanya mziki wao vizuri zaidi na tuzidi kung'ara kimataifa?
Mimi siwezi kusema kipi kinapungua au kipi kinaongezeka. Cha msingi wenyewe wazidi kuongeza na wazidi kuongeza ujuzi wao kwenye muziki yao ili waweze kufika mbali, Mungu aweze kuwasaidia.
Asante sana kwa time yako.
Asante, karibuni tena.